Sifa watauwa na wachaji wa Mungu. Ni wakati mwingine tena ambao Mungu ametupa tupate kuyatazama maneno yake katika mchana wa leo. Najua kuna kipindi fulani hatukuwa pamoja kwa sababu ya shughuli za hapa na pale, lakini leo Mungu sasa ametupa neema tukutane pamoja kuwatazama maneno ya Mungu. Siku ya leo nimekuja na andiko au kichwa cha somo kinachosema unawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Unawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Kwa tafasiri nyingine, unawezaje kukaa kimya ikiwa Bwana amekupa agizo la kufanya? Ikiwa Bwana amekupa cha kufanya, unawezaje kukaa kimya ikiwa Bwana amekupa agizo la kufanya? Bwana asifiwe, Bwana apewe sifa. Tuanze vizuri kabisa katika maandiko ya Mungu katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ile ya 47 mstari wake wa 7. Nitasoma maandiko yanasema, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Juu ya Ashkelon na juu ya pwani ndipo alipo ya amuru hayo. Nitarudia tena, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Juu ya Ashkeloni na juu ya pwani ndipo alipo ya amuru hayo. Unaona, hapa ni maandiko ya Mungu. Mtumishi wa Mungu Yeremia, baada ya kuona uasi umezidi sasa katika kipindi kile Wafilisti walipotaka kuivamia nchi ile. Sasa baada ya kuonekana kwamba maasi yamezidi, Bwana anaamsha mioyo ya watu, anakuja na swali hili ya kwamba unawezaje kutulia, unawezaje kukaa kimya ikiwa Bwana amekupa agizo? Ndiyo, umeyaona maasi, ni kweli umeyaona maovu, lakini umekaa kimya, ila Bwana amekuja na swali, unaanzaje kutulia? Unaanzaje kukaa kimya? Bwana amekupa agizo, ukalie masikioni mwa watu, ukalie masikioni mwa watu katika majira na muda kama huu. Nami nimekukumbusha andiko hili, ukumbuke ya kwamba haupaswi kutulia pindi uonapo maasi yanaendelea, pindi uonapo maovu yanaendelea, iwe ni katika mahala unapokaa, iwe ni katika jamii yako, iwe ni katika taifa, iwe ni katika dunia. Jua wewe mtumishi wa Mungu, Bwana amekuwa katika hilo eneo kwa makusudi maalum. Ninakuomba na kusihi usitulie. Anatuuliza leo kwamba unawezaje kutulia? Nami naomba nikukumbushe mahala popote ulipo, ikiwa ni ndani ya taifa hili, ikiwa ni nje ya taifa hili, unasikiliza maneno haya, ni Bwana Mungu amehitaji katika majira haya. Nikukumbushe sasa kwamba unawezaje kutulia, unawezaje kukaa kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba tena tukasome kitabu cha Isaya, kitabu cha mtumishi wa Mungu Isaya, ile sura ya 62, tutasoma mstari wake wa kwanza. Isaya 62 mstari wake wa kwanza. Maneno ya Mungu yanatuambia katika hii 62 mstari wake wa kwanza yanasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Nitarudia tena ya maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu anasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Maneno haya ya Mungu yanatukumbusha kwamba hutakiwi kunyamaza. Huyu ni mtumishi wa Mungu Isaya. Sasa yeye anasema kwa sababu maovu yanaendelea katika Yerusalemu, kwa sababu maovu yanaendelea katika mahali ninapokaa, kwa kuwa maovu yanaendelea mahali ninapokaa, ninapofanyia kazi, mtumishi wa Mungu yeye anasema sitaweza kunyamaza mpaka wokovu utakapotokea, mpaka haki itakapoonekana. Anasema sitanyamaza. Na kama Yeremia alivyosema, na mimi pia nakukumbusha, nikuombe mtumishi wa Mungu unasikiliza kauli na unasikia maneno ambayo nakwambia, nikuombe usinyamaze, nikuombe usitulie. Bwana amekupa agizo hili. Inawezekana Mungu akakuuliza, na maneno ya Mungu anasema ikiwa Bwana amekwambia upige kelele masikioni mwa watu, usipopiga kelele masikioni mwa watu wale, Bwana ataitaka ile dhambi yako mikononi mwako, Bwana ataitaka ile damu mikononi mwako. Kwa hiyo nikuombe mtumishi wa Mungu unanisikia, usitulie kwa yale maovu unayoyaona, usitulie kwa ule uasi unaoona katika eneo unaokaa, katika taifa unalokaa. Hebu amka, Kuna wakati unayaona maovu, unafikiri kwa watu fulani ndio wanatakiwa wakemee. Kuna wakati unaona maasi yanaendelea, unafikiri ni watu fulani wameweka kwa ajili ya kukemea, lakini majira na muda kama huu, nakuomba usimame. Bwana amekupa agizo, nakuomba usimame. Bwana amekupa ile agizo, usikae kimya, kwa sababu yakiendelea kutokea, najua inawezekana kabisa unaumia, yakiendelea kutokea, na ipo siku Bwana atataka yale mambo yatolee hesabu. Lakini shauku yangu ni kutaka kuona kwamba ukizungumza ile shauku ulionayo ndani ya roho yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ukauliza kwa nini nazungumza haya. Nazungumza haya kwa sababu hata Yesu mwenyewe kuna wakati alifika mahala hakutulia. Nenda kasome Luka 19. Nenda kasome Luka 19:41. Luka 19:41. Utaona maneno ya Mungu yanavyosema. Ni kipindi ambacho Yesu sasa alikuwa ameingia katika eneo ya Yerusalemu, alikuwepo pale Yerusalemu. Wakati alipokuwa pale Yerusalemu, aliona maovu yanaendelea. Wakati anayaona yale maovu yanaendelea, Yesu alikuwa amefundisha sana kwa kina kwa habari ya uovu, kwa habari ya maasi yaliyokuwa yakiendelea, kwa habari ya zile mila na desturi za watu wa eneo lile. Yesu akawaelekeza, akawafunua macho, akaenda akaweka vizuri kwa habari ya mitazamo aliyokuwa nayo. Wakati mwingine akawakosoa kwa vikali, wengine wakaanza kuwa na hasira, wakatafuta namna ya kumuua. Lakini ilipofika mahala, imefika mahala sasa amesema, amesemelea sasa masikioni mwa watu, nao watu wamesikia lile neno ambalo Bwana amesema. Maneno ya Mungu alipofika pale, akayatazama akasema, alipofika karibu aliuona mji. Mji gani aliuona? Aliona ile Yerusalemu ambayo Isaya alikuwa anaizungumzia katika sura ile ya 62. Anaendelea kusema, alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa masikioni pako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu alipofika aliona mji. Alipoona ule mji akaona maasi yamezidi, namna alivyozungumza, alivyokuwa amehubiri, kwa jinsi alivyokuwa amewaelekeza kwa habari ya ufalme wa Mungu, kwa namna ambavyo alikuwa ameambia maneno ya Mungu alivyokuwa kutokea Torati, na namna ambavyo Torati ilikuwa imeelezea, na kwa namna kipindi kile sasa inapaswa watu wachukulie maandiko katika uzito. Alipoona amewafundisha, ikaona bado watu wale wanaendelea na uasi ule, Yesu akakasirika sana. Alipokasirika akalia, akaulilia ule mji, akasema, kama mngelijua pasayo amani mngelitubu. Kama mngelijua pasayo amani mngelitubu. Na wewe nakukumbusha, unaanzaje kunyamaza siku ya leo? Unaanzaje kunyamaza mtumishi wa Mungu? Unaanzaje kunyamaza mtu uliyewekwa kwa ajili ya kusudi maalum? Unaanzaje kutulia? Inawezekana ni kweli kuna vitu Mungu amekwambia watu wengine hawajui, nao unaona ni vita kubwa, ni kweli kutangaza, lakini naomba nikwambie katika majira haya Mungu amehitaji nikwambie wewe usinyamaze, usitulie. Hiyo shauku ulionayo ndani ya roho yako, hakika Mungu anajua. Inuka sasa, inuka uangaze, maana saa ya wokovu katika jamii unayokaa, maana saa ya wokovu katika taifa unayokaa, maana saa ya wokovu katika dunia unayokaa, maana saa ya wokovu katika ulimwengu uliokaa. Bwana anahitaji unene. Ni kweli kabisa. Unaweza ukaniuliza kwa nini unazungumza haya, kwa nini wewe haya maovu yaoni? Ni sahihi kabisa, lakini mimi ninavyoona, wewe unavyoona ni tofauti. Wewe unaona uovu katika jamii yako, inawezekana mimi siuoni, na inawezekana mimi hata nikiuona kuna namna fulani Mungu aliposukuma kuzungumza, ila wewe naamini kabisa unayaona na Mungu anakupa msukumo na Mungu anakwambia uzungumze, lakini umetulia. Ila majira kama haya nakukumbusha usitulie, nakukumbusha usinyamaze. Bwana wakati anazungumza na wanafunzi wake, alikuwa akiwaambia kwa habari ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wake. Ukienda ukisoma Mathayo ile 28:19 na mstari ule wake hii Mathayo 28 mstari 19 mpaka 20, unaona maelekezo ya Yesu anawapa akiwaambia wanafunzi ya kwamba nende ulimwenguni kote akafanya watu kuwa wanafunzi wake, wakawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maneno hayo hayo Marko anakuja anazungumza kule 16:15 kwamba nende ulimwenguni kote ukafanye watu kuwa wanafunzi wake. Tafsiri nyingine aliyokuwa anamaanisha Yesu ni kwamba nendeni ulimwenguni kote mkawaambie watu waache maovu, Wageukie kweli ya Yesu Kristo. Kwa maana nyingine hapa Yesu alikuwa akimaanisha, nendeni mkawaambie watu makosa yao, nendeni watu mkawaambie maovu yao, nendeni mkawaambie watu maasi yao wayaache. Kama ni kudhulumu, waache kudhulumu. Kama ni kutenda maovu, waache kutenda maovu. Kama kutenda maasi, waache kutenda maasi, kwa kuwa hukumu ya Bwana inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nimependa nikwambie maneno haya, hii siku ya mwisho itakapofika, useme ni kweli nalisikia neno hili, lakini sikulitilia kazi. Sasa ni shauku yangu kuona ukisimama katika ile kweli ambayo Bwana amekuitia, katika ile huduma ambayo Bwana amekuitia. Wewe ni mwimbaji, tumika sana. Wewe ni mwombaji, omba sana. Wewe ni nabii, usiogope katika nyakati tulizo nazo. Mungu anakusudia kuzungumza jambo jema kwa ajili ya watu wengi. Najua kabisa inawezekana una shauku ndani, unaona umebeba hatima kubwa ya watu walio wengi. Ni sahihi, una vita kubwa kwa sababu ya namna ambavyo ulivyo. Umebeba watu wengi, unawaona wako nyuma, unaona miganda na kuinamia, lakini sasa Bwana ameniambia ili nikukumbushe, unawezaje kutulia? Nikombe mtumishi wa Mungu usitulie, nikombe mtu wa Mungu usitulie. Bwana amekusudia mambo mazuri kwa ajili yako. Bwana amekusudia mambo mazuri kwa ajili yako. Bwana amekusudia mambo mazuri kwa ajili ya taifa lako. Kuna mambo mengine hutaweza kufunguliwa mpaka utakaposimama katika kweli ya Mungu. Kuna baadhi ya huduma natamani uzitende, kuna baadhi ya viwango natamani ufike, lakini utaweza kufika kama utaweza kuzungumza ile kweli ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Naomba nikutie moyo, naomba nikutie moyo kwamba katika kila kazi unayofanya kuna malipo, katika kila huduma unayotenda kuna malipo. Nikuombe usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Nenda kila mahala, nenda kila sehemu, tangaza maovu yao, tangaza maasi, waambie Bwana anawapenda, waambie mbadilike. Bwana kutumbia kwa ajili ya haya, Bwana kutumbia kwa ajili ya haya. Ni kweli tumeishi katika ulimwengu ambao kila mmoja anatafuta pesa, kila mmoja anatafuta mali ili apate umaarufu. Watu wanatafuta majina ili watangazwe, watu wanatafuta umaarufu ili wajulikane, lakini kiukweli Bwana kila mmoja amemwekea katika kusudi, amemweka duniani atimize kusudi la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Moja, unaweza kuniuliza swali kwamba mtumishi wa Mungu umezungumza kwa habari ya kutambua kusudi la Mungu. Haleluya, haleluya. Naomba nizungumze kwa ufupi sana. Mungu akinipa neema atakuja nifundishe kwamba unawezaje kujua kusudi la Mungu katikati ya maisha yako. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nikwambie mtu wa Mungu, mwanadamu yeyote ambaye ameumbwa duniani, mwanadamu yeyote ambaye Mungu amemweka duniani, ambaye amemuumba Mungu mwenyewe, amempa kusudi maalum la kufanya, amempa kazi maalum ya kufanya. Unaweza ukasema kwamba kazi mbona nafanya, lakini unaweza ukawa unazifanya hizo kazi, ila sio kusudi la Bwana. Lakini hata katika kusudi kubwa la Bwana, katika kusudi la mwisho la Bwana, kuna vitu vichache. Niseme jambo ambalo linaiba sana moyoni kila siku, hasa pale unapokuwa umetulia, una meditate, unafikiria kwa habari ya maisha, kwa habari ya matokeo, kwa habari ya wewe, kwa habari ya wewe kwamba unaenda wapi, umetoka wapi, mahala ulipo ni wapi. Nikwambie, jua kabisa ile kusudi la Bwana, ile kusudi la Bwana. Wewe unayejiona baada ya miaka 10, unayejiona baada ya miaka 20, baada ya miaka fulani, hiyo ni kusudi lako. Bwana asifiwe. Hata ukaniuliza kwa nini, siku moja Mungu akinipa neema nitakuja nizungumze hapa, lakini leo nakwambia usinyamaze, nakuomba usinyamaze, inuka usinyamaze, inuka usinyamaze, nakuomba usinyamaze, inuka usinyamaze. Wewe ni mwalimu, fundisha kwa bidii sana. Wewe ni mwombaji, omba kwa bidii sana. Wewe ni mchungaji, chunga kwa bidii sana. Wewe ni mwimbaji, imba kwa bidii sana. Wakati wa Mungu unakuja, wakati wa Bwana unakuja, wakati wa Bwana unakuja. Usinyamaze, usitulie, usinyamaze, usitulie. Naomba sasa kwa wakati huu nizungumze na wewe maneno machache, maneno machache. Utakapokaa na kutulia, utakapokaa na kutulia, Bwana atahitaji aseme na wewe. Ninajua kabisa nimezungumza na wewe, lakini nakuomba nikusaidie jambo hili moja ambalo sasa Mungu naye amehitaji siku ya leo tupate kufundishana.
Katika utumishi ulio nao, inawezekana ni kweli Mungu amekusudia mambo mengi, unahitaji kuzungumza, ila naomba nikusaidia haya mambo machache katika ulimwengu wa sasa na katika huduma tunazozifanya kila siku, huwa tunatafuta upako. Upako unatokana na injili ya Bwana. Unatafuta upako katika ulimwengu wa sasa, naomba itende kazi ya injili. Tangaza uovu, waambie watu makosa yao, waambie watu Yesu anawapenda, waambie Yesu anakaribia kurudi kuja kuchukua kile alichokiweka. Tangaza ili upate upako. Unahitaji upako. Ukikaa mahala hapo hapo ukimeditate, hutaweza pasipo kuzungumza. Kwa hiyo siri kuu ni kwamba upako hutokana na injili, lakini utajiri, heshima, umaarufu unatokana na utoaji. Kwa mtoaji ili uwe tajiri. Utoaji unaanzaje? Hata unapoanza kuzungumza watu kuambia makosa yao. Haleluya. Huo ni moja ya utoaji. Muda ni utoaji, mali ni utoaji, pesa ni utoaji. Ukivifanya hivi vitu, ukaifanya ibada kwa bidii, ukijitoa kwa ajili ya Kristo, ujue utajiri ni wa kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukihitaji kuifahamu hekima, hekima ya dunia hii, hekima ya dunia hii, soma vitabu, soma vitabu. Ukitaka kujua hekima ya ulimwengu huu tulio nao, ukitaka kujua hekima ya watu na vitu, namna vinavyo operate katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa mwili, tambua kwanza kusoma vitabu. Kwa hiyo kusoma vitabu lazima uchambue vitabu vya kusoma. Unajua unahitaji hekima ya rohoni, soma Biblia, soma Biblia kikamilifu. Unahitaji hekima ya rohoni, soma Biblia, soma Biblia. Kwa hiyo Biblia ndipo utapata neema baada ya kuwa na Roho Mtakatifu. Unahitaji kubeba nguvu za Mungu, uwe mtu wa rohoni, uwe mtu wa matokeo, uwe mtu unayesimama mpaka nguvu za giza zinashtuka, mpaka watu wanajiuliza kuna nini. Omba, funga, meditate. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa kuna vitu hivi kama vitano sasa. Ukitaka upako, injilisha kwa wingi. Ukitaka utajiri, toa kwa wingi. Ukitaka hekima, soma vitabu. Ukitaka nguvu ya Mungu, funga sana. Katika kila hili ambalo nimetaja, linahitaji maarifa, hitaji hekima. Lakini haya yote hatafanikiwa pasipokuwa na utakatifu katika pendo la Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikuomba, inuka, inuka, uangaze, tangaza, usinyamaze. Unaona maovu, sema. Unaona maasi, sema. Unawezaje kutulia? Tembea mahala kila mahali unapoenda, jua Mungu anahitaji useme kweli. Nakumbusha tu, usinyamaze kimya. Yesu alikuja duniani, alizungumza, hakujalisha mazingira, hakuangalia na kuacha, lakini mradi tu kutimiliza lile ambalo Mungu amemwagiza duniani, naye alinena. Nami leo hii nakukumbusha, usinyamaze, usitulie. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Bwana akubariki sana. Amina.